Yeah, mambo vipi? Hii ni PVP Media. Bila shaka wadau wangu wa nguvu wote mmekwisha gusa alama subscribe. Afu kinyama kiwanaume tunasonga kama hivi. Sasa tulipokuwa tumeishia katika episode ya kwanza ndipo ambapo tunaendelea katika episode ya pili na ya mwisho. Na siku ya leo tutakuwa na mzigo mpya kabisa ambao utakwenda kuingia mara baada ya huu. Huu mzigo bana ni kutokea huko nchini Marekani. Mzigo ni mkali kichizi, yani unahusu watu ambao walisubutu bwana kwenda katika nyumba ambayo haikuwahi kuruhusiwa mtu uingie. Wao wakaingia, ni vijana tu waliamua kuingia pale eti kwenda kupata mapumziko yao. Sasa kilichowakuta katika hiyo nyumba, acha nisimalize uhondo, tukutane katika episode hiyo, tamthilia hiyo itakapokwenda kuanza mara baada ya kuwa tunapoimaliza hii hapa dakika chache zinazokwenda kujili. Okay, tamthilia yetu nzuri sana, tunaendelea tulipokuwa tumeishia siku ya jana. Bila shaka ndo hapa ambapo tunaendelea wakati huu, kama ambavyo nilikuwa nimekuahidi kwamba siku ya leo tutaendelea, na mimi huwa sivunji ahadi yangu, napokuahidi huwa natimiza, usio? Okay, tuliweza kuona mwamba Chris alikuwa akimbembeleza bidada Iko kuhakikisha kwamba anaenda kumtongozea kule bana kwa bibie Cassandra, akimwambia kwamba bana kanitongozee kwa sababu mimi mwenzako naogopa sana, unajua sijai kutongoza mwanamke yeyote kutoka nilipozaliwa mpaka leo hii. Wewe ndio besti yangu peke yake ambaye najiamini kwako, wengine wote nawaogopa. Akamwambia basi sio mbaya bana, lakini kama mtoto wa kiume wakati mwingine ujitahidi kuzungumza, unatongoza wewe mwenyewe. Ndio hivyo bana, siwezi, naomba nisaidie basi kanitongozee. Basi bidada huyo akatoka, ametoka kuchukua wigi lake moja kwa moja bana, akanyosha zake mpaka sasa kwa rafiki yake Cassandra. Akamwambia naamini utakuwa umeipenda. Basi alipoitazama tu akaipenda kweli kweli bana, afu rafiki yangu naomba bana hii nikuibie, alafu nitakuwa nakulipa taratibu. We subutu. Basi bana nakutania. Alafu hivi kweli hauna njaa? Sina njaa ndugu yangu, yani nimeshiba, niko vizuri sasa hivi, uwezo kaamini. Da, we mbaya kweli ndugu yangu, upendi kula chochote kutoka kwangu? Hapana, sio kwamba sipendi. Alafu nina kitu cha muhimu kuzungumza na wewe. Kitu gani hicho? Nina rafiki yangu, kiufupi ni kwamba yeye anakupenda. Kwa amenituma nije nikwambie kwamba anakupenda. Hii? Wewe, dunia ya sasa hivi kuna mwanaume ambaye anamtuma mtu aje kumwambia kwamba anampenda mwenzake? Ya, yani huyu jamaa mimi sio kwa huyu jamaa. We, kwani ni nani sasa huyo? Ni jamaa yule ambaye ulikuja hapa siku mbili tatu nyuma uliweza kumkuta hapa nyumbani hapa. Yule jamaa yule ametokea kupenda. Ah, ndio yule. Kaka sura anayo. Ni kaka mmoja hivi. Sio mbaya, tutaongea. Lakini unajua kwamba yuko hapa hapa. We, unasemaje? Yuko hapa hapa? Ya, yuko hapa hapa, yuko humu ndani. Ii, jamani na wewe kwa nini sasa umeniambia kati yuko humu humu? Okay, poa, mimi naenda kukuitia bana, muongee kabisa mmalizane nyewe wenyewe. Basi ndio hivyo bwana, mwamba amekaa chumbani anawaza kinoma yani. Sasa kaambiwa aende sasa katongoze mwenyewe kwa sababu njia ishafunguliwa hapo. Kwa hiyo anatakiwa kamalize show. Sasa mwamba ndio huyo bana, katoka moja kwa moja mpaka sebleni. Kilichoenda kujili ni hiki hapa. Hasa katika kitu kinastaajabisha bana, wanaenda kutongoza watu wanashikana shikana, kwanza wamevaa nusu utupu, mtu mmoja anatokea chumbani kwa msichana ndo anakuja hapa sebleni tena. Yaani mambo kama hivyo, valavala vuluvulu. Ikabidi bibi aanze kuzuga, iselo wigi nzuri kweli. Ya, ili utalipenda, rangi yake iko vizuri. Sasa bana, kama nilivyokuambia kwamba mtongozaji mwenyewe niko naye hapa, kama alivyozungumza anakupenda. Kwa mimi niwaache amalizie kukutongoza yeye vilivyobakia. Mkishamaliza kutongozana mtanipa mrejesho. Mimi naingia jikoni mara moja. Samanini. Alafu na wewe kama nilivyokuambia unatakiwa kujiamini. Mimi nishakufungulia njia, wewe ni kumalizia. Kwa utongoza palipobakia, alafu mimi naamini kabisa mambo yatakuwa vizuri. Sawa? Basi bibie akawaacha hapo wamalizie kutongozana, alafu baada ya hapo watamshtua. Lakini si unamuona vizuri mwenyewe, umevutiwa naye au sio? Yeah, kama nilivyokuambia binti ni mrembo, nimevutiwa naye sana, nimempenda. Haya basi sawa, mimi nakuachia kazi. Tongoza, mimi naondoka sasa hivi. Nitarudi lakini. Haya kaka, karibu basi nakusikiliza. Okay, sawa sawa. Hasa kama ambavyo rafiki yangu alivyokuwa amezungumza hapo kwamba mimi nimeanza kupenda muda mrefu kutoka ile siku ya kwanza nilipokuona, yani imekopo ni kitu cha ghafla tu moyoni mwangu nimejikuta nimekupenda sana. Kwa nimekosea? Hapana, usihofu, mwenyewe nimeweza kuelewa pia maongezi yako. Ujue rafiki yangu namwamini kwa hata alivyoniambia. Sikuwa na shaka kabisa. Mwenyewe nimekubali, niko tayari kuingia kwenye mahusiano na wewe. Unajua kwenye hizi sekta watu wanaamini kwamba maharage ya Mbeya ni mepesi zaidi kuiva, lakini aisee, kumbe kuna maharage ya Nigeria. Sio mchezo aisee. Mahusiano rasmi kati ya Cassandra pamoja na Chris yakaanza kubamba. Ile muda wake mwamba kutoka kwa bibie sasa Iko ukaanza kupungua, kwa akawa na muda mwingi zaidi na Cassandra kuliko hata Iko. Wakati mwingi alfajiri walikuwa wakifanya mazoezi pamoja, lakini sasa hivi Mazoezi anayafanya akiwa na Cassandra. Sasa hiyo kitu kidogo inamdisturb kimtindo. Leo akaamua kwenda kumsakama Chris na anamkuta huku yuko na Cassandra. Basi wakaanza kukumbushana. Yaani wewe umenitoroka wewe siku zote mbili tatu hizi, huko busy na Cassandra wako, hata kunishtua kwenye simu jamani. Basi wanacheka kweli kweli, wanashikana shikana hivi. Hasa ile kitu ile Cassandra, si unajua ndo mpenzi wake huyu, akaanza kutazama ile design, anaanza kuona kama vile upumbavu, ni kama anapata kiwivu fulani hivi. Baadaye Cassandra akafika stage akaanza kama vile anaachanisha wakiwa wanasogeleana. Jamani acheni bana, na nyie mnasogeleana sana. Sasa ikawa kama masiala hivi, lakini kumbe ndani ya moyo wa Cassandra ile kitu inamuumiza, ni kiserious kabisa anavyoona huu karibu unavyoendelea. Siku zimeenda, mwamba mwisho wa siku akamvisha Cassandra pete ya uchumba. Yaani hapo ni ishara ya kwamba soon as possible atakwenda kumoa. Basi kabibie kana fly, jamani ongeleni jamani, mfike mbali mabesti zangu. Aisee, kupendwa kwa Cassandra na bwana Chris ikawa ni habari njema sana. Akaanza kuwapigia ndugu zake, marafiki zake, kuambia kwamba nimevishwa pete ya uchumba na kipenzi changu anaitwa Christopher. Kwa hiyo yani da, ninajikuta katika maisha yangu siku ambayo nina furaha kuliko siku zangu zote za maisha, basi ni sasa hivi. Akaponda akasifia kadri ilivyoweza mahusiano yake ya sasa hivi, akasema haya ndio baba lao, mahusiano yangu yote ya nyuma ya kipumbavu yakayaponda ile kisawasawa. Mwisho wa siku anamsifia tu bwana Christopher kwamba ameweza kubadili ukurasa wake wa maisha mazima. Huyu mwanaume anampenda, ana mapenzi ya dhati, mwanaume wa kipekee, mwanaume mwenye moyo wa tofauti kabisa. Yani akatoa sifa zote zile akiwa anamsimulia shoga yake mmoja katika simu. Sasa okay, sifa zimeisha, ni nyakati za usiku tena. Basi Cassandra anatumia simu yake, anampigia mwamba, mwamba apokei, piga vile anavyoweza, mwamba apokei. Da, imekuwaje? Akajilaumu kweli kweli. Lakini kumbe wakati huo mwamba alikuwa yuko kule kwa besti yake bana, usiku wote ule wanapiga piga stori, mwisho wa siku hata simu hajaiona, hajamzingatia mpenzi wake. Cassandra akawa amekasirika kweli kweli, akasema asubuhi na wai, lazima atakuwa yuko kwa shoga yangu kule, lazima atakuwa kwa shoga yangu, lazima ni wai. Mapema alfajiri na mapema basi Cassandra akawa ameingia mpaka nyumbani sasa kwa bidada hapo. Amefika tu ile anakaa hapa sebuleni anakuta kimya. Kutazama mazingira anakutana kuna koti ya suti, akajua tu mwamba lazima alilala hapa. Lakini sasa amelala hapa yuko wapi? Kuja kusikilizia sikilizia anasikia sauti zinatokea chumbani. Oh, sauti za kulalamika lalamika. Ina maana hawa jamani, hivi hawa ni marafiki kweli? Hawa ni marafiki? Akabidi aende kusikilizia pale mlangoni, sikiliza kweli kweli, anasikia sauti tu za miguno. Kumbe hawa bana wanafanyiana massage. Si unajua walikuwa na mtindo wa kufanyiana massage kutoka kipindi hicho wakiwa marafiki, na bado mpaka sasa hivi ni marafiki, wana mtindo wanafanyiana massage, wanatoa visauti sauti vya kipumbavu pumbavu. Jamani, sasa nilikuwa nimekuja nikasema niwajulie hali hawa watu, mbona siwaoni? Kumbe mko huku. Mnaendeleaje? Lakini akazuga kana kwamba hichi kitu akijamuumiza sana, kawaida tu kakichukulia. Poa bana, sitaendelea vizuri. Sasa umefika saa ngapi? Nimefika muda kidogo, nikuta watu hawapo, nikasema nje kuangalia shoga yangu hapo. Poa, karibu bana. Ujio wa Cassandra siku ya leo ukamnyong'onyesha sana bibi, akajikuta yani anajisikia vibaya. Anakujaje sasa naye hata apigi simu jamani? Chukulia kawaida. Sio unajua mpenzi wangu huyu bana, mapenzi yetu mapya mapya. Yala la la. Na mimi hapo nimechapia timu mapya mapya mapya. Hivi kweli nashindwa kurudia hapo jamani, mnisamee. Cassandra amechoka bana, akaamua kumfungukia Chris kwamba nyie wawili naamini kabisa mna mahusiano. Wewe kuwa serious bana, acha kuongea ujinga wako. Hakika naamini kabisa mna mahusiano bana. Asubuhi na mapema au umewaia kwa mwanamke tena unaonekana ulilala huku huku. Mimi kutoka jana kupigia simu upokei, una maana gani? Hebu acha kuzungumza ujinga wako. Mimi nawezaje kuwa na mahusiano na mtu kama huyu? Usinitukane bana. Kuna kutukana kukwambia kwamba mimi nakudoubt kwamba una mahusiano na huyu mtu eti eh? Kutoka nimezaliwa mimi sijawahi kuona urafiki wa mwanaume na mwanamke ambao mnafikia level hizo. Naamini kabisa nyie kuna kitu. Bana acha kunitukana bana. Mimi nimekupo hivi na huyu msichana kutoka tukiwa wadogo. Ndio naamini mlikopo hivyo kutokea mkiwa wadogo, lakini na wasiwasi iko siku mtateleza nyie bana. Mimi sitaki kabisa bana, mimi sitaki hata ufanye hivyo. Yaani unamfanyia masaji analalamika. Iko siku mimi nakwambia utakula, mimi nakwambia utakula, mimi najua. Ni siku nyingine tena Cassandra amewahi mapema na alfajiri tena kwenye nyumba ya boyfriend wake. Anaingia tu ndani anakutana na bibi ati amekaa kwenye sofa. Ehe, mambo jamani, umewahi? Anasema ndiyo nimewahi, lakini nini kimekuleta kwenye nyumba ya bwanangu sasa hivi mapema asubuhi? Lakini si ni nanili, kuna kitu chochote tofauti? Sio kwamba kuna kitu chochote tofauti. Unakujaje kwenye nyumba ya bwanangu mapema kabisa na asubuhi? Kwani kuna tatizo? Sisi ni marafiki. Hiyo kauli ya mimi sio marafiki, si nini marafiki. Sitaki kabisa kusikia habari hizo. Kiufupi sasa hivi mimi sitaki kabisa uwe jirani na mtu wangu. Na usisubutu kukanyaga tena kuja hapa nyumbani. Mkutani yake huko huko mnakoweza kutania. Hapa nyumbani sitaki. Hey jamani, rafiki yangu, mimi mwenyewe si ndo nilikuwa nimekutongoza wewe kwa niaba yake. Yaani mimi na maana leo nimeuponza.
Upande wa pili nyumbani kwa Cassandra, leo kuna mtu alikuwa akizungumza naye anamwambia kwamba mume wangu mtarajiwa ananichiti. Anasema unazungumza upumbavu gani? Yaani unazungumza ujinga gani labda? Anashangaa Cassandra, yaani nakwambia kwamba mume wangu mtarajiwa ananichiti. Mwamba akamwachia bonge la kibao, akasema kila mwanaume ni msaliti kwenye dunia. Unaongea mambo gani ya kijinga hivi? Hicho ni kitu cha kawaida bana. Sasa unazungumzia swala la kusalitiwa, eh? Umri huo kichwa kama sanamu ya Harmorapa, unaongea ujinga gani wewe? Dakika hizo